أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik ya kuonana tena katika Aljumaa hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni ashrafu shuhur, mwezi ambao ndiyo mwezi mtakatifu kuliko mwezi wowote, mwezi ambao unatofautiana na miezi yote unayoitambua wewe. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akiizungumzia Ramadhani ndani ya Qur'an ya kwamba ni ibada na ni fardhi iliyofaridhishwa kwetu sisi na waliokuwa kabla yetu kwa madhumuni makubwa, la'allakum tattaqun, kwa madhumuni ya sisi kubadilika, kwa madhumuni ya sisi kuwa watu wenye hofu ya Mungu, la'allakum tattaqun. Funga ilifaridhishwa kwetu sisi na kwa umma zilizopita, malengo yake makubwa yalikuwa ni hayo, ni la'allakum tattaqun, ni ili muweze kubadilika. La'allakum tattaqun, ili muwe watu wa kisawasawa. Lakini kipindi chenyewe Mungu anasema ayyaman ma'dudat, ni siku chache mno, ni siku zenye kuhisabika. Kwa hivyo kama funga ambayo ni moja ya mambo yanayompelekea mtu kuwa mcha Mungu, funga ambayo ni jambo linalompelekea mtu kuwa na hofu ya Mungu wake, kama funga ambayo ndiyo inayoweza kumbadilisha mtu aliyekuwa na tabia mbaya akawa na tabia nzuri, mtu aliyekuwa na sifa ya urongo, funga inao uwezo wa kumbadilisha, kumtoa kwenye sifa hiyo, kumfanya sifa ya walio kweli. Mtu asiye muaminifu, funga inakutoa kwenye kutokuwa muaminifu kuwa muaminifu. Tatizo lake ni ayaman ma'dudat, ni siku zenye kuhisabika, ni siku chache mno, 29, 30 hazizidi hapo. Kwa hivyo kama ni ayama ma'dudat, Inabidi kuelekeza macho yetu kwenye mambo muhimu na mazito ndani ya hizi siku 30 au 29. Jambo la kwanza ni istighlalul fursa. Hii nafasi tuliyokuwa nayo, hii taufiki aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kutuwezesha kufunga katika mwaka huu wa 1443, akatupa taufiki ya kuweza kuingia msikitini na kuswali swala ya Ijumaa tukiwa tumefunga. Kuna haja kubwa ya kuitumia hii fursa, na itakuwa ni makosa makubwa idha dayana hadhihi alfursa, kama tutaipoteza fursa hii tuliyokuwa nayo. Tutayapata wapi masiku ambayo abwabu samai maftuhatun? Tutayapata wapi masiku ambayo 24 hours, masaa 24, milango ya mbingu imefunguliwa? Hatuwezi kupata. Ni hichi kipindi tulichokuwa nacho peke yake. Istighlalu lfursa ayaman ma'dudat, ni siku chache tulizokuwa nazo ambazo zinaweza kumbadilisha mtu, kuutumia muda vizuri. Utapata wapi zikimalizika siku 15 au siku kadhaa zilizobakia, utapata wapi muda ambao ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ya kwamba warfa'u aydiyakum bidduai, nyanyueni mikono yenu kwa ajili ya kumuomba Mungu nyakati za swala. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho Mungu anakubali maombi yenu. Kwa hivyo kama kuna kipindi cha kumweleza Mungu kutatua changamoto tulizokuwa nazo katika maisha yetu, iwe ni changamoto za kifamilia, una matatizo katika familia yako na wanao au na mkeo au na wake zako, kipindi cha kutatua hizo changamoto na kumlilia Mungu kuziondoa ni kipindi hichi ambacho dua zenu zinakubaliwa. Changamoto mlizokuwa nazo za maisha, shilingi imepotea, hali imekuwa nzito, vyakula vimepanda, ni changamoto nzito, sio nyepesi. Changamoto hiyo moja wa kuitatua ni atadarruu ila Allah, ni atawajjuhu ila Allah, ni kumlilia Mungu, ni kumuomba Mungu. Na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kwa upande wa dua na namna ya kumlilia Mungu, lam yuqassiru, hawakufanya taksir. Dua tulizokuwa nazo za kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyanja zote, huwezi kuzisoma kwa siku moja ukazimaliza katika mwezi wa Ramadhani. Soma kwenye vitabu vyetu vya dua, dua zimejaa za aina tofauti ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikutoshe duaul iftitah inayonasibishwa kutoka kwa imamu wetu wa 12 al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni dua iliyojaa mengi ya kumlilia Mungu na kumuomba Mungu. Ni munajat, ni kinong'onezo cha kumnong'oneza Mungu kwa maneno mazito na maneno ya kutisha.
Yaliyokuwepo katika dua uliftitah. Haya yote maimamu wametuwekea katika kuto kuupoteza muda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, istighlalu lfursa. Na kwa haraka haraka, ndugu zangu, mambo matatu haya ni muhimu mno katika kipindi hiki cha Ramadhan na katika kukubadilisha wewe na kukulea baada ya kumalizika Ramadhan, athari ya Ramadhani ukawa bado uko nayo. Vitu vitatu vya kuvikamata katika kutumia muda. Kitu cha kwanza, as-salatu fi awwalil waqt. Ndani ya hizi siku chache zilizobakia, hebu tujitahidi kujilea kuswali mwanzo wa wakati. Ndiyo, wakati wa swala ni mpana. Swala ya dhuhuri unaweza kuiswali kuanzia kipindi tulichokuwa nacho, kuanzia saa 6:30 mpaka saa 11, bado ni muda wa dhuhuri tu. Alasiri unaweza kuiswali kuanzia 6:30 mpaka saa 11, muda huo wote ni muda wa alasiri tu. Waqtun mushtarak, wote ni muda wa alasiri na dhuhuri huo. Lakini kuiswali adhuhuri saa 9, kuiswali adhuhuri saa 8 ni kinyume cha malezi ya Mtume Muhammad, ni kinyume cha malezi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Maajabu na virozo, ukimwangalia Mtume Muhammad, ukiwaangalia maimamu, ukiwaangalia maulama wetu na maraji wetu na viongozi wetu, jambo la kuswali mwanzo wa wakati wamelitilia umuhimu kupita kiasi. Siri yake ni nini? Siri yake kuswali mwanzo wa wakati. Mwadhini anaadhini, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala khairi alamal, hayya ala, yani njooni. Lile tendo la kujibu mwito wa Mungu njooni, ni tendo lina malezi makubwa mno ya kiroho. Kwa hivyo anayetaka kuibakisha funga yake iwe na athar kipindi kilichobakia hiki, ahakikishe anaswali mwanzo wa wakati. Ni jambo lina athari kubwa mno. Mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, anaulizwa ma huwa afdalul a'mal, afdalu, ibada bora zaidi ni ipi? Amali bora zaidi ni amali gani? Allahu akbar. Amesema ni tatu. Katika hizo tatu moja ni nini? As-salatu fi awwalil waqt, ni kuswali mwanzo wa wakati. As-salatu fi awwalil waqt. Na mwenyewe Bwana Mtume, tarikhi inatuambia ilikuwa akikaa na maswahaba wake au akikaa na wageni, basi ukifika muda wa swala kama vile hawajui aliyokaa nao, na mwenyewe akisema ni qurratu aini fi sala, yani kitu kinachonituliza, kinachonifanya nakuwa na raha, nakuwa na amani ni swala. Moja ya changamoto kubwa tunayokumbana nayo kwenye kipindi tulichokuwa nacho ni tatizo la mmomonyoko wa maadili, na hili ni kwa sababu ya madhambi na maasi yalivyokuwa waziwazi mno. Moja ya kupambana na changamoto ya madhambi yaliyokuwa mengi ya kutisha na ya ajabu, moja ya kupambana nayo ni kujilea kuswali mwanzo wa wakati. Ayaman ma'dudat, siku zilizobakia ni chache mno. Siku hizi tuzitumie vizuri, na kuzitumia vizuri, moja ni kujilea kuswali mwanzo wa wakati. Ukirudi kwenye upande wa maulama wetu na marajii wetu wote, unawapata moja ya sira zao na mwenendo wao Ni kuswali mwanzo wa wakati. Sintomsahau Mujaddidul Qarn, sintomsahau bwana mkubwa huyu ambaye ameufanya Uislamu leo umenyanyua kichwa duniani, na watu wanaweza kusimama wakasema sisi ni Waislamu, na mtu anaweza kusimama mbele ya jamii akasema mimi ni Muislamu. Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu Az-Zakiyya. Bwana mkubwa huyu, nakumbuka wakati yuko Ufaransa amekaa na waandishi wa habari wa kimataifa. Ulipofika muda wa swala hakumuuliza msaidizi wake wala hakumuuliza mtu, alinyanyuka kwenda kuswali. Wasaidizi wake wanamwambia, Saidna, tumelipa pesa nyingi press conference hii. Al-Imamu Al-Khomeini hakujibu kwa sababu ni mwanzo, ni swala, ni awwalul waqt. Kwa hivyo siri ya mafanikio na siri ya kuzibakisha funga zetu ziwe salama ni as-salatu fi awwalil waqt. Jambo la pili la haraka haraka ni jambo la almudawamatu ala salati al-layl, ni jambo la kudumu katika kuiswali swala ya usiku, salatu al-layl. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, anamwambiaje? Anamwambia mwanafunzi wake aliyetakharaj katika university yake, Amiri al-Mu'minina Ali, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, anamwambia mara tatu, wa alaika bi salati al-layl, wa alaika bi salati al-layl, wa alaika bi salati al-layl. Ali anaambiwa na Mtume Muhammad, Ali, usije ukaiacha swala ya usiku. Ali, usije ukaiacha swala ya usiku. Ali, usije ukaiacha swala ya usiku. Kwake yeye Mtume Muhammad, yeye ni lazima, sio sunna, yeye ni lazima. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii asa ina tafsiri hapa, muda hauruhusu. Lakini moja, jambo la pili litakalotubakisha funga ikiacha athari baada ya kumalizika siku chache, jambo la kwanza, hakikisha unaswali mwanzo wa wakati. Jambo la pili, salatu llaili usiiache. Na salatu llaili kila unavyoiswali karibu na alfajiri ndiyo thawabu zake ni nyingi zaidi. Yani usije ukanyanyuka saa 8 za usiku, saa 7 za usiku ukaswali tahajjud ukaona ndio una thawabu nyingi. La, salatu llaili, swala ya usiku tahajjud, kila unapoiswali karibia karibia na alfajiri ndiyo thawabu zake ni nyingi zaidi, kwa sababu ndiyo waktu sahar na ndiyo wakati wa kulalamikiwa Mungu na kuombwa Mungu. Na kwa haraka haraka ni rakaa 11 unanuia na swali swala ya usiku. Rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha, ukimaliza qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili Al-Fatiha, qul huwallahu ahad, unaleta kunuti. Rakaa ya tatu na ya nne sio lazima kusoma sura, unaweza kusoma tu suratul Fatiha au sura yote unayopenda wewe mwenyewe, unaleta kunuti yako fupi. Rakaa ya tano na ya sita nayo hivyo hivyo, sio lazima kusoma sura, Al-Fatiha inatosha. Rakaa ya saba na ya nane hivyo hivyo, sio lazima kusoma sura yoyote. Ukishamaliza hapo sasa inakuja rakaa ya 9 na rakaa ya 10. Rakaa hizi mbili unanuia kwamba unaswali rakaa mbili za Shafi'i. Hizi baada ya Fatiha, rakaa ya kwanza unasoma qul a'udhu birabbil falaq, na rakaa ya pili qul a'udhu bi rabbin nas. Inabakia rakaa ya 11 ambayo ni ya witri. Hii kwa haraka haraka kuna istighfari hapa kama muda utakuwepo. Ni rakaa moja unasoma suratul Fatiha, Na qul huwallahu ahad. Alafu unanyanyua mikono unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipindi ambacho milango ya mbingu imefunguliwa, Mungu anasikiliza maombi yako. Ukimaliza hapo unarukui. Baada ya kurukui unaleta kunuti tena. Ni sunna, ni vizuri kama muda utakuruhusu kwenye ile kunuti useme astaghfirullah mara 70, useme neno al-afwa. Allahu akbar. Nini maana ya al-afwa? Nimesema al-afwa, tafsiri yake nzuri ni Kiswahili cha Arusha, Kiswahili cha watu wa Arusha. Yani al-afwa, nini al-afwa? Yani Mungu wewe nisamee bure tu, yani wewe nisamee tu bure, kwa sababu mimi sistahiki kusamehewa. Hayo madhambi niliyoyatenda na kuyafanya ni mingi mno. Sasa wewe nisamee bure tu. Al-afwa, al-afwa, al-afwa. Maneno makubwa na maneno mazito, mara 300 kama muda utaruhusu. Alafu mara 7, hadha maqamu al-aidhi bika minan nar. Allahu akbar. Mungu, hii nafasi niliyokuwa nayo ndiyo nafasi ya Mungu usiniingize motoni. Allahu akbar. Watu wote wamelala, unamwambia Mungu maneno hayo. Utaona taufiki vipi funga itakavyobakisha athari zake mpaka mwaka 1444.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Na ndiyo maana ukisoma tarikh ya maulamaa wetu walikuwa hawaachi salatu layl. Kisa maarufu cha Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, mwana wazuoni huyu mkubwa ambayo athari yake mpaka leo bado ipo. Siku moja yuko katika darsa yake ya Bahthul Kharij, basi kila sayyid akitaka kuanza kutoa darasa analia, anashindwa. Wanafunzi wakamuuliza, Sayyidina, madha hasal, madha waqa, imekuwaje, mbona unalia? Sayyid anawaambia, huyu mnayemuona hapa Muhsinul Hakim At-Tabatabai ni kiongozi wa Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Ashari duniani, lakini ni kiongozi wa familia Ashair za watu wa Iraki. Kutoka amebaligh, sijui inaeleweka, kutoka amebaligh leo haja swali salatu llaili, amechelewa kuswali salatu llaili. Haitaki swala watu hiyo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kutoka amebaligh mpaka leo amechelewa kuswali salatu llaili. Kwa hiyo kinachomliza ni hajasimama kuswali salatu llaili. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni ayaman ma'dudat, ni siku chache, lakini moja ya umuhimu ni istighlalu hadhihi alfursa, hizi siku chache. Na kama tutakwenda na wasia huu ambao ni wasia wa urafa, si maneno yangu haya, mimi nanakili tu, waila min waina ati biha, haya maneno nanakili tu kwa maulama na walezi, kwamba kama tutakwenda nayo haya kuanzia kipindi hiki cha Ramadhani mpaka Ramadhani imalizike, ukawa na iltizamu na haya, as-salatu fi awwali alwaqti, swala mwanzo wa wakati, saa 10 unanyanyuka kwa ajili ya salatu laili, kuna athari kubwa itakayoweza kubakia kwako. Lakini jambo la pili na muhimu la kulifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambapo ni siku chache na ni jambo la kujifunza, ni jambo la khidmatul mujtama, kuisaidia jamii, kuitumikia jamii. Ukijaribu kusoma Khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa kweli imejaa maelekezo ya kuitumikia jamii, imejaa maelekezo ya kuwaangalia mayatima, imejaa maelekezo ya kuwaangalia wajane, imejaa maelekezo ya kuwaangalia maskini, ya kuwaangalia mayatima na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na hakuna jambo kubwa kama vile kuwatumikia wanadamu. Afdalul a'mal khidmatul bashar, ibada kubwa ni kuwatumikia wanadamu. Lakini jambo la tatu na haraka haraka ni tawiyatul umma ala qadaya almuslimin. Kuna mambo mengi yanayowahusu Waislamu duniani, mambo mengi yanawahusu Waislamu duniani, lakini haya mambo hayazungumzwi, mambo hayasemwi, hayako kwenye vyombo vya habari. Kuna haja kubwa ya maimamu, tawiyatul umma fi mithli hadhihi alqadaya. Kuna haja kubwa maimamu wa misikiti kuwaeleza watu, watu wakatambua mambo ambayo yanawahusu, mambo ambayo yanawagusa ndugu zao Waislamu duniani. Na mambo haya ni mengi na muda hauturuhusu, lakini mambo matatu tu haraka haraka. Leo hii Waislamu tunafunga na kufuturu vizuri, tunafuturu maharage, masha Allah, futari za Kizaramo hizi, tunafuturu maharage ya sukari, kunde za sukari, maandazi, chapati. Lakini tumefikiria yanayowakumba watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika ardhi ya Yemen. Basi kama hatuwezi kuwasaidia kwa lolote, basi kuwaombea Mungu. Lakini tutawaombeaje Mungu kama hatutambui? Hatusomi kwenye magazeti watoto wa Yemen, mayatima wa Yemen, watu vikongwe wa Yemen, watu wanaokufa kwa utapia mlo Yemen kwa sababu ya kukosa chakula. Hatuoni Mungu atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama? Kashmir, leo yanayofanyika katika ardhi ya Kashmir, yanayofanywa ni mahindos kwa Waislamu waliopo Kashmir. Hivi kadhaya za Kashmiri zipo kwenye vichwa vyetu? Tunakumbuka yanayowakumba ndugu zetu Kashmir, au sio wajibu wetu? Au nyinyi Waislamu wa Kizaramo na Waislamu wa Kashmiri hamna mahusiano? Nyote si ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yanayojiri katika ardhi ya Palestine, ni gazeti gani litatajarra, litakosa adabu kuandika habari ya Palestine? Gazeti gani? Ni redio gani? Ni TV gani? CNN inaweza ikazungumza yanayojiri Palestine? BBC London inaweza ikazungumza yanayotokea katika ardhi ya Palestine, yanayotokea katika kibla cha Waislamu wa kwanza? Tawiyatul umma, maimamu na viongozi wa dini, kadhaya za Waislamu lazima zibakie kwenye vichwa vyetu. Na kwa kuwa tuko Tanzania, hatuwezi kuwapelekea pesa wa Palestina wanaovunjiwa nyumba zao kila siku, wanaochomewa mizaituni yao kila siku, wanaouawa kila siku, wanaofungwa watoto wadogo kila siku. Kama hatuwezi, basi kadhaya zizungumzwe, mambo haya yasemwe, ili ipatikane hata siku moja wawe Waislamu wa Tanzania wamekaa wanawaombea Mungu Waislamu wenzi wao wa Yaman, Waislamu wenzi wao wa Kashmir, Waislamu wenzi wao wa Palestine, Waislamu wenzi wao wa Syria, Waislamu wenzi wao wa Libya. Si ni Libya hii iliyowajengeeni nyinyi misikiti mikubwa mikubwa na mizito mizito? Leo kuna nchi gani hakuna taasisi ya Muammarul Qaddafi?
Leo wale waliowajengeeni misikiti mikubwa yuanun, wana muanat. Nyinyi hamna habari, mnakula maandazi na chapati na mbaazi za kukata. Hasan, la, si sahihi. Mwezi wa Ramadhan ni ayaman ma'dudat, ni siku chache. Kuna haja kubwa ya hayo mambo ambayo nimeyazungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم إنا نسألك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.